Wa sahbihi wa man walah ila yaumi ddini wan nushuri, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi haqqa hamdi, na baada ya kumtakia ziada rahma na amani habibu wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kumwomba Allah jalla fi'ulah daiman wa abada dua zitokazo moyoni kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rahma zake na peponi pamoja na sayyidil awwalina wal akhirina Muhammad, atukutanishe Waislamu. Semeni pamoja amin, semeni amin, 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 amin ya rabbal alamin. Usiache sala. Hii ndiyo anwani ya muhadhara wetu wa leo, ndugu zangu Waislamu. Katika anwani hii ndiyo tutazunguruka kwa maneno, tukienda tukirudi, tuone hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwanza kabisa kitabu cha Allah kinawasema aje hawa ambao wameacha kushusha nyuso zao chini kwa kumsujudia Allah jalla fi'ula, wapo tayari kuisujudia dunia na matamanio yake, lakini wapo mbali kabisa na kusujudu kwa nyuso zao, bali hata kwa roho zao kwa ajili ya yule aliyewaumba. Muislamu ni mwenye kumjua Allah kabla ya yote, ni mwenye kumfahamu Allah na kumjua, kwa sababu ukimjua bila shaka utaweza kujua nani aliyekuumba na nani anayestahiki ibada. Kwa hiyo utakuwa moyo wako ni laini, na bila shaka utatii amri zake na utaitikia wito wake na peponi atakupeleka. Allahumma ij'alna min ahli janna, semeni amin. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, au kwanza Hudhaifa ibn al-Yaman, sahaba huyu, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ana kitu tofauti kabisa na sahaba zake au na masahaba wengine wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wote walikuwa wametilia maanani kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam alkhair, yani kila sahaba akimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuuliza kuhusu milango ya khairi. Kila sahaba anauliza, wapi ya Rasulullah, au nifanye nini ili nipate thawabu? Lakini Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa akimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam milango ya shari. Anasema, kana an-nasu yasaluna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 'an al-khair wa kuntu as'aluhu 'an ash-sharr makhafata an yudrikani. Watu walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu milango ya khairi, lakini mimi nilikuwa nikimuuliza kuhusu milango ya shari, kuogopa nisije nikaangukia au nikaingia katika shari, shari ambayo itaniacha ni muasi Allah. Kwa hiyo Hudhaifa ibn al-Yaman, ndugu zangu Waislamu, anataka kutuambia kwamba mtu daiman asikae kujua mema matupu, bali anatakiwa ajue mabaya, ili muradi asije siku fulani akaangukia bila kujua. Kwa hiyo ukijua mabaya bila shaka utaepukana. Na ndivyo alivyokuwa Hudhaifa ibn al-Yaman akimuuliza sallallahu alaihi wasallam kwa malengo hayo hayo, hili baya nimeshalijua, kwa hiyo silitekelezi au silifati. Sasa leo ndugu zangu Waislamu, tupo katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman hiyo hiyo, na madarasa haya ya tabia mbaya leo tuna miaka na miaka, sio chini ya miaka 15 labda tunazungumzia al-akhlaqul hamida, tabia njema za Kiislam, tabia njema za Kiislam. Njooni tufungue mlango mwingine wa tabia mbaya ambazo wanaweza kujipamba nazo Waislamu na wakaingia katika milango ya shari. Na tabia ya kwanza ndugu zangu Waislamu ni kuacha sala. Tabia mbaya iliyoje ndugu zangu Waislamu. Kuna watu kati ya watu ndugu zangu Waislamu Hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala hadi Ijumaa hadi Ijumaa, wapo wa Ramadhani hadi Ramadhani, wapo wale ambao wakifikwa utaona wako msikitini. Wakati wa shida hapo utamkuta anamlilia Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua na unyenyekevu wa ajabu. Ukimwona unasema huyu ndio imam, au huyu alifaa aishi na masahaba huyu. Lakini akimaliza tu, akipata tu ile lengo lake au akipata shida yake ikitimia, utamkuta la salla wala sam, hajasali wala hajafunga. Kuna watu kati ya watu, ndugu zangu Waislamu, sala imekuwa ni mandhara, ni kitu cha kujionesha tu. Anapokuwa na sahaba, najua kijana mmoja, ndugu zangu Waislamu, subhanallah, huyu kijana alikwenda kuposa pahala fulani, na subhanallah, nilipojua, kwa sababu ni katika watu ambao wanawajua, nikauliza huyu jamaa vipi ilikuwa kuwa aje hadi amekubaliwa. Najiuliza nafsi yangu, kwa sababu ni kijana asiyesali na kijana ambaye tabia nyingine ambazo hakubaliki. Subhanallah, ndugu zangu Waislamu, kumbe huyu kijana, hawa wazazi wa binti walikwenda kumuuliza nani? Bosi wake wa kazini. Kijana akiwa na bosi, au wakati ndio wanatoka katika safari zake, yeye na bosi wa kazini, anasali bi ahsani ma yakun pamoja na bosi. Nilipouliza vijana wenzake ambao wanafanya naye kazi, wanasema wallahi tallahi, ndugu zangu Waislamu, tukiwa naye hasali tena, tukimwambia twende tukasali, anatuambia nendeni mkasali mpate pepo. Atakaa katika gari hasali. Kwa hiyo kuna watu, ndugu zangu Waislamu, wanasali, na sio kila anayesali anasali. Sio sharti kila unayemwona msikitini anasali amesali. Kuna watu, ndugu zangu Waislamu, kuta za misikiti ni bora kuliko wao. Wanakuja pale kwa sababu ya biashara katika biashara za dunia, wanakuja kwa sababu ya maslahi ya dunia. Na hawa ndugu zangu Waislamu hawana lolote katika sala zao ila kwamba hii sala ndio sala itakuwa hoja juu yao siku ya Kiyama. Walikuja kutumia sala kwa sababu ya maslahi zao. Allah jalla fi'ala, ndugu zangu Waislamu, anasema katika Qur'ani, na tupate kujua kwamba udhaifu wa umma wote mnaoona ulimwenguni na umma kurudi nyuma, sababu yake ni moja na ni kubwa: kutomjua Allah haki ya kumjua. Pili, kuacha kumsujudia subhanahu wa ta'ala haki ya sajida, kuonekana wanaume sala tano misikitini. Na tumeshafika katika pahala, ndugu zangu Waislamu, aya inatuchora na inatukusudia vizuri kabisa, ndugu zangu Waislamu, au nakusudia enzi hii ambayo tunaishi. Tumeshafika wakati aya nitakayosoma sasa hivi mtaiona katika jamii. Allah anasema hivi, ndugu zangu Waislamu, fakhalafa min ba'dihim khalfun, wakaja watu baada yao. Watu gani hawa, ndugu zangu Waislamu? Ina maana waliokuja baada ya hao ambao hawajatajwa hapa. Fakhalafa min ba'dihim, wakaja baada yao. Nani hao? Ina maana kuna watu walikuwa wazuri, wamekuja baada yao wabaya. Fakhalafa min ba'dihim, wamekuja makhalifa, wamekuja wa baada yao. Watu hao wamefanya nini, ndugu zangu Waislamu? Adaa'u salata wattaba'u shahawati. Tuelewe kwamba kuna kuharibu sala na kuacha sala. Waislamu wengi, ndugu zangu Waislamu, leo utawakuta wanajaza misikiti katika sala zile ambazo labda kufatana na mwenendo wa maisha yao ni rahisi kuzisali. Wallahi, ukiangalia hali ya umma, ndugu zangu Waislamu, utasema leo utafikiri ni sala mbili ndio zilizofaradhiwa, nyingine Allah atatusameh, sala ya magharibi na Ijumaa. Magharibi kwa sababu wakati muafaka wameshalala, wamepumzika, sasa wanaweza kumuitikia Allah, utakuta wamejaza msikiti. Salat aljumaa utakuta misikiti imejaa tele, na kuna wengi wao Ambao wanaonekana Ijumaa hadi Ijumaa tu. Sasa Allah anasema fakhalafa min ba'dihim, wakaja wale wa baada yao, khalfun, watu wa aina yake. Wa aina gani ya Rabb? Adaa'u salata, dhiya'u sala, kupoteza sala, ina maana hawakusali katika wakati wake, au wanapokuja katika sala zenyewe zinasali au inasali mili yao, lakini nyoyo hazipo. Kwa sababu mtu unapokuja kusali kwa ajili ya Allah unatakiwa umwelekee yeye wote wote, kwa fikra zako, moyo wako, akili yako iwe pale kwa ajili ya Allah. Siseme kwamba mtu lazima awe 100%, lakini mtu, ndugu zangu Waislamu, unapigana wasawa za shaitani. Ule waswas ambao anakuletea shaitani unaupiga vita kwa kadri unavyoweza. Ndio maana wama qadaru Allah haqa qadrihi. Wallahi ndugu zangu Waislamu, Waislamu wakimpa Mwenyezi Mungu heshima anayostahiki, utawakuta wanavyosimama mbele ya sala tofauti na hivyo walivyo, na utawakuta wanavyoitikia sala ni wa haraka sana kuliko hivi walivyo. Kwa sababu leo Muislamu inaadhiniwa, lakini bado yupo mbele ya television kwa sababu ya mpira, na anafyonza katika moyo wake. Inapokuwa mechi ya mpira imenogea alafu ikaadhiniwa, utakuta moyo wake unafyonza, huyu imam bana kaadhini wakati bana ndio kwanza goli la kwanza tumefungwa au tumesinywa. Nakwambia hafyonzi kwa ulimi wake, moyo wake unafyonza, unakataa kwamba imamu. Na asilimia ya vijana leo katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asilimia kubwa, kheri ipo sikatai, asilimia kubwa ya vijana leo inapokuwa mechi ya mpira ipo katika wakati wa sala, basi utawakuta hawabanduki pale kwa sababu ya Allah. Wapo tayari kuiambia FIFA labbaika ya FIFA labbaik, na hawaambii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala labbaik Allahumma labbaik. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe vizuri kabisa kwamba daima nakwambieni, Allah katika hikma zake hakuanza adhana na kalimati tauhidi la ilaha illa Allah. Ukimuuliza Muislamu yote, ndugu zangu Waislamu, kalimati tauhidi la ilaha illa Allah katika adhana liko wapi? Atakwambia mwisho kabisa. Ala, neno muhimu hivi liko mwisho, kwa sababu kuna neno lazima lianzwe na adhana ili imshtue aliyekuwa na imani. Wa unaambiwa ukifa huku unasema la ilaha illa Allah unaingia peponi, lakini katika adhana kalimati tauhid, neno ambalo Mtume anasema afdal ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah, hakuna lilikuwa bora kuliko la ilaha illa Allah nililolitamka mimi na mitume walikuja kabla yangu. Kwa hakuna neno tamu na zuri kwa mtume ni kama nini? La ilaha. Sasa la ilaha illa Allah lipo mwisho katika adhana. Muislam zingatia, kuna neno lingine limewekwa mwanzo. Neno lipi? Allahu akbar. Anakwambia hivi, ewe uliokuwa na kazi, al-akbar akbar min shughlika, ewe ulikuwa na jukumu lolote au mbele ya matamanio yoyote yale ya dunia, acha lolote lile ambalo ulionalo, muitikie al-akbar, kwa sababu katika wakati hakuna aliye mkubwa kuliko yeye. Kumbe ndugu zangu Waislamu, unapokuwa katika hali kama hiyo, wakati al-akbar anakuita, hakuiti kwa sababu yeye ana shida, hasha lillah, bali wewe ndio mwenye shida. Sasa anapokuita al-akbar kwa neno la Allahu Akbar, anakwambia al-akbar katika wakati huu ni mimi. Usimuitikie mtu, usiitikie kitu, usiitikie lolote, kwa sababu ukiitikia kingine chochote kile ambacho sio al-akbar, hicho ndio akbar kwako. Mmenifahamu ndugu zangu Waislamu? Kwa hiyo kuna Allah, kuna Allah al-akbar fawqa kulli kabir, na kuna matamanio ya nafsi yako ambayo umeyaona kwamba ni makubwa kuliko al-akbar. Huyo ndiyo Mungu wako katika wakati huo. Allah anasema hivi, Afaraaita alladhi ittakhadha ilahahu hawa, unamwonaje yule ambaye amefanya matamanio ya nafsi yake ndiyo Mungu wake? Kwa hiyo miungu sio sharti liwe nini sanamu lenye kusimama mbele yako ulisujudie na uliabudu. Hapana, Mungu anaweza kuwa matamanio ya nafsi yako. Kuna watu, ndugu zangu Waislamu, wamejaa misikitini, lakini wapo misikitini kwa sababu ya viwanja, kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya kujipendekeza, lakini nani, ndugu zangu Waislamu, nimekuhadithiani kisa wiki mbili zilizopita, kisa cha tajiri ambaye amejenga msikiti. Alikuwa na kasri lake, amejenga msikiti ndani ya kasri na msikiti mmoja mkubwa nje. Kwa hiyo alikuwa anasali ndani ya kasri lake. Siku baada ya siku ametoka salatul fajri, akaona aende kusali katika msikiti mkubwa wa Ijumaa aliyoujenga nje ya kasri lake. Sawa ndugu zangu Waislamu, alipokwenda huko salatul fajri, sala ya madume, ameingia msikitini, anaona kulia na kushoto msikiti hauna mwisho kulia wala hauna mwisho, lakini hakuna wasalihina isipokuwa idadi, yani wakijaa kwa idadi ya vidole, wallahi utashukuru Allah, utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhimu, huyu tajiri ameingia, amesali sunna kablia ya alfajri, lakini bado akili yake inamshughulisha. Vipi msikiti mkubwa kama huu tumeujenga ni kwa taraji kwamba utakuwa na upo katikati ya mji kama msikiti huu wa Abi Bilal, katikati ya mji, mstari wa kwanza haujajaa Waislamu, mstari wa kwanza haujajaa. Baada ya sala anaenda kumuuliza imam, ya imam, mbona hali hivi au kuna kitu kimetokea mjini watu au mtaani watu wamehama msikiti? Asema hapana, ni sisi unawaona hawa mbele yako. Leo tuna miaka toka umeujenga msikiti, toka umeujenga msikiti, idadi watu wa alfajiri tunajuana kwa sura. Mpo wangapi? Tupo 11 daima, na mimi wa 12 wao. Tuko wangapi? 11, na mimi nikiwa ni imamu wao ni mtu wa 12. Sala zingine utawaona almagharib wanajaa, lakini alfajri filta ya kimungumungu ni chujio. Alfajiri ni sala chujio, ndugu zangu Waislamu, inachuja, inaonesha watu ukweli wao wanaodai kwamba magharibi zote tupo msikitini. Alfajiri je? Ni filta ya kuonesha nani anayempenda Mwenyezi Mungu. Ndio maana wakasema alfajru, salatul fajri alamatu mahabbati alabdi lillahi subhanahu wa ta'ala. Sala alfajiri ni alama tosha ya kumuonesha mpenzi wa Allah ni nani, na ni alama tosha kumuonesha mja kwamba anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema ni hawa hawa kila alfajiri ni watu 11. Akasema tajiri akimwambia imam, basi nakuomba niandikie majina yao kamili na adresi, tena leta majina yao baada ya sala moja kwa moja. Nataka majina yao yote watu 11 kabla hawajatoka. Akaandika majina akampelekea tajiri. Wakati wa duha, yule jamaa kumbe alikuwa ameshafanya mambo mengi sana kuhusu watu 11 hao. Hadi imefika dhuhuri, magari 12 mapya na makaratasi yake yamesimama mbele ya msikiti. Magari mangapi? Moja la imam hajasahauliwa. Ala, na imamu akose. Msiseme 11. Imamu hana haja. Kapewa naye maskini. Na kanzu yake fupi na ndevu. Kapewa shekhe. Sasa haya magari kumbe kila moja lina jina lake. Majina ya nani? Kwa majina wale 12 waliosali alfajiri. Na habari ikafika mjini. Watu wa mjini wakapata habari kwamba leo tajiri mkubwa hapa mtaani amesali alfajiri na akawapa kila mtu waliosali naye gari. Unaambiwa walisali wakajaana katika msikiti sala nne zilizobaki zote, dhuhuri, alasiri na magharibi. Nakwambia ungebahatika kuja kusali pamoja na Waislamu alfajiri ya siku ya pili, nakwambia usingepata nafasi.
Unaambiwa hata musalla nisa ulijaa, msalla wa wanawake ulijaa tele. Shekhe, hawa waletee magari yasimame mbele yao, wayaambie iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yaabuduna dunya, wanaabudia dunia. Ndugu zangu Waislamu, kitu gani kilichowajaza dunia? Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata, wakaja baada yao wakapoteza sala. Wattaba'u shahawati, wakafata matamanio, wakafata magari, si yale yale. Fasawfa yalqauna ghayya, watapata malipo mabaya. Na Waislamu, alghai fi dunya tumeshaipata. Inna lillahi, nimesema ghayyan fi dunya wa ghayyan katika tafsiri ni wadi fi jahannam, watapata bonde la jahannam, watatupa humo. Lakini ghai tuliyopata duniani sisi Waislamu ni udhaifu wa umma na kutosha. Aje mwanamke katika wanawake wa Kiyahudi aje awa kwa lugha ya kujiamini kabisa, akizungumza maneno ya labda mtu kiongozi katika viongozi wa washindi wa jeshi moja kubwa kabisa, anasema Waislamu hawatoweza kutushinda sisi Mayahudi, wana wa Israeli hawawezi kutushinda Waislamu hadi kwanza idadi ya wasalihina katika sala ya alfajiri iwe sawasawa na idadi yao katika sala ya Ijumaa. Tupo njoni, wallahi wallahi tallahi, ndugu zangu Waislamu, imefika katika umma leo imamu ambaye alitakiwa asalishe kasalishwa. Hebu niambieni ndugu zangu Waislamu, imamu ambaye ameadhini yuko peke yake, anasubiri ile wakati alfajiri hiyo, anasubiri ile wakati ambao atakimu sala, hakuna wa kumsalisha. Ikabidi asema do, kuna msikiti mtaa wa pili, nifunge mimi msikiti wangu haraka haraka nikasalishwe, hajapata wa kumsalisha. Fa inna lillahi. Mmeona hali ndugu zangu Waislamu, Muislamu leo yupo tayari kusali qiyamu ya FIFA, sio qiyamu ya lillahi fillahi. Yupo tayari kuamka saa 2 ya usiku au saa 3 kwa sababu ya mechi ya mpira. Na hapo mchana kutwa ameshafoka na kufoka kuwalaza watoto, mama fulani laza watoto, au nitakumaliza au mtaenda manyumbani kwenu, au atawafungisha katika gari wote wapeleke wapi? Kwao, ili alale yeye mchana kutwa, usiku ana mechi ya mpira. Mechi inaanza saa 2 ndugu zangu Waislamu, inaisha saa 4. Saa 4 hapo, saa 4 na dakika 7 imeadhiniwa alfajiri. Kuna sala hapo ndugu zangu Waislamu, macho kama tochi. Sasa hapo anaanza nini? Nitachelewa kazini, kadozi. Amelala, akilala ndugu zangu Waislamu, amelala kama gogo. Mti gogo likiamka ataamka yeye. Anakuja kusali, kama atasali jua limeshachomoza. Kwa hiyo kiamu ya FIFA tayari amesharidhika. Hapo sasa alishafungwa katika mechi ya jana, kafungwa. Akija kusemeshwa na mke wake na kwambia talaka za kumtosha yeye na bibi yake zinamtosha. Fa inna lillahi. Nakwambia ndugu zangu Waislamu, nazungumzia ukweli ambao ninaujua mimi. Kuna ndoa ngapi leo zimesambaratika, zimeharibika, na sababu ni mpira. Jamaa akafungwa. Juzi juzi hapa mufti anaulizwa, anaambia shekhe, kuna mwalimu mmoja katika darasa lake amewafanya wanafunzi wake makundi mawili. Kundi moja linakwenda sawa sawa na timu anayoshangilia yeye, na timu moja iko dhidi. Huyu mwalimu kwanza atafundisha nini ndugu za Uislamu kama sio atawapendelea upande wa timu yake, atawaponda wa timu nyingine? Shekhe akasema huyu mwalimu kwanza alitakiwa akae pamoja na wanafunzi ili yeye aletewe mwalimu apewe adabu. Ilitakiwa murabbi, hadha almurabbi yajibu an yurabba. Mlezi anatakiwa kulelewa kwanza, hajakaa sawa huyu.
Kwa hiyo fakhalafa min ba'dihim, ndugu zangu Waislamu, khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Udhaifu huu ni sababu tumeacha sala. Ama kuiacha sala, ndugu zangu Waislamu, kwa maksudi hadi upite wakati wake. Ndugu zangu Waislamu, naposema kuacha sala nazungumzia sala hii moja, sio kuacha sala kabisa, kwa sababu atanabah yule ambaye anayeacha sala kabisa. Unaambiwa kuiacha sala moja kwa maksudi, sala hii lasiri kwa mfano, kwa maksudi hadi upite wakati wake, faqad bari'at minka dhimmatullah, bali ni kafir, umetoka katika Uislamu. Ni kafir, umetoka katika Uislamu kuacha sala hii. Niambie ndugu zangu Waislamu, katika umma leo wangapi ambao wanaziacha sala kwa sababu ya mipira au kwa maksudi kabisa hawasali? Said, Imamu Tabi'in Said ibn al-Musayyib anasema huwa alla yusalli dhuhra hatta yati al-asr. Yule mtu ndugu zangu Waislamu, alladhi adaa as-salah laysa bitarikiha, sio yule aliacha, yule ambaye aliyepoteza sala. Ni nani anayekusudiwa? Anasema ni yule ambaye anasubiri hadi ufike karibu na adhana al-asiri, anakuja kudokoa dokoa dhuhuri. Anasubiri hadi wakati karibu jua litazama, anakuja kudokoa dokoa nini? Al-asiri. Anasubiri hadi karibu shafaq al-ahmar, karibu da, anakuja kudokoa dokoa nini? Utafikiri njiwa anakula mpunga. Kwa hiyo ana haraka wakati usipite. Ikiwa hawa ndugu zangu Waislamu, fasawfa yalqauna ghayya adaa'u salata. Ama walioacha kabisa ndugu zangu Waislamu, hawa man taraka salata faqad bari'at minhu dhimmatullah, alishaondokewa kabisa na himaya na ulinzi wa Allah, alishaondokewa na himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala Muhammad. Allah jalla fi ula anasema katika Qur'ani, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, sala inakataza machafu na maovu. Hii ndiyo kazi yake. Kama vile taa hii kazi yake ukiwasha itupe nuru tupate mwanga, sala ina kazi yake mbili, tanha, inakataza machafu na maovu. Kwa hiyo ukijikuta ewe Muislamu unasali lakini bado unasema uongo, wallahi mimi sioni kwamba mtu ambaye anasali na anasali na anasali na anasagda kama goti langu alafu anasema uongo, kumbe analeta sala kama inavyotakiwa. Sharti katika masharti makubwa, ipime sala yako, sala itakayokuokoa kesho akhira, sharti ikukataze machafu na maovu. Kumbe unapomwona mtu masjidi sala tano, uongo katika mistari ya mbele, tapeli mkubwa, labda piga ramli wa stadi kabisa, huyo mtu ndugu zangu Islam, shakia kwamba sala yake haijampa faida, wala ile sala anayosali ndiyo ile sala itakayemwokoa kesho, sio yenyewe. Kuna mushkila katika sala yake anavyoileta. Allah subhanahu wa ta'ala sema alladhina hum an salatihim sahun. Ndugu zangu Waislamu, aya hii ina maana kubwa kabisa. Araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'am fawailun lil, ole wao wanaosali. Mbona wanasali? Jamaa anakuambia bwana, basi mimi sisali kwa sababu aya inasema ole wao. Sikiliza tafsiri zao. Eti anasoma aya hadi hapa fawailun lilmusallin, alafu ananyamaza. Bwana, aya inasema ole wao wanaosali, kwa hiyo mimi sitaki kusali. Allah amefafanua ni watu gani ndugu za Uislamu. Kwanza swali, ndugu za Uislamu, wanasali au hawasali? Fawailun lilmusallin, ole wao wanaosali. Swali, wanasali au hawasali? Kumbe sio kila anayesali anasali. Ala, fawailun lilmusallin, ole wao wanaosali. Alladhina hum, watu wa aina gani ya Allah? An salatihim sahun. Anakuja mmoja wao ndugu zangu Waislamu, anakuja kuidokoa au anaikumbuka sala katika wakati anayetaka yeye. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, anamwita saa 8.
Anakuja kumuitikia saa 8:30 au saa 10. Ikiwa bibi yako yule mkale anakuita saa hizo, ukaja kumuitikia baada ya masaa mawili, atakutia kibao. Walillahi almathalul. Wewe bibi yako kuita sasa hivi saa 8, unyamaze kimya, baada ya masaa mawili na bibi, naam, ya nini uliniita bibi kabla masaa mawili? Takutia kibao baada ya masaa mawili. Sasa Allah, ndugu zangu Waislamu, anakuita kwa sababu wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wasarru wastakbaru istikbara. Allah anawaita kwa sababu ya maghfira yao. Allah akuita ili akupe pepo. Adhana inasema hayya 'alal, wallahi mimi naiona adhana kama inasema hayya 'alal janna. Adhana mimi naiona nasema kama inasema nini? Hayya 'alal janna, ilivyo njoo upate pepo. Awwalu ma yuhasabu alayhi al-'abdu yawm al-qiyamati min 'amalihi. Kumbe watu, ndugu zangu Waislamu, ikiwa kuna ibada zote zote zote, ilitakiwa ibada ya kwanza ambayo wajifundishe ni sala. Ibada ambayo wailete sawa ni sala. Ibada ambayo waitilie manani tena sana. Yani ilitakiwa kila mtu, ndugu zangu Waislamu, nyumbani awe na kitabu. Hiyo sala unayoisali ipo sawa au ipo sawa? Lini umejiuliza? Je, umesali au umefanya zoezi? Amesafiri ndugu zangu Waislamu, shekhe mmoja katika mashekhe wangu na wanawake 70 au 80. Anasema 70 katika hao 80 walikuwa wanasali sala zisizokubalika, kwa sababu wamevunja mengi ambayo yanaifanya sala ni batil. Katika watu 80 amegundua wanawake 70. Sasa ikiwa hiyo ni hamla moja tu ya kwenda haji, katika 80 amejua 70. Umma leo ndugu zangu Waislamu, au wanawake katika umma leo wangapi ambao wanasali sala lakini haziendi sawa na vile alivyotaka Allah? Leo mtu anaona haya kwa sababu labda yeye ameshazaa, ameshakuwa mama au ameshakuwa bibi. Sema mimi katika umri huu nije kumuuliza binti wangu au mjukuu wangu vipi ni sala, vipi ni rukuu. Nakwambia hiyo ni sala ambayo ibada ya kwanza utaulizwa wewe, sio binti wako au nani yako, ni wewe umeileta sawa au haujaileta sawa. Kitu cha kwanza umesimama katika ardhi alhisab. Kwanza tumuone huyu mtu sala yake ilikuwaje. Na nakwambia na sala ndio password, kalimatu sirr, neno la siri ambalo litakuacha ufanikiwe yote yaliyokuja baada ya sala. Na ukianza kufeli Muislamu kuanzia swala la kwanza ambalo ni sala, basi umeshaingia tabuni, umeshaingia katika dhiq, katika tabu, katika siku hiyo, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo isome sala, jifundishe sala, tafuta vitabu kama unaona haya kuuliza watu, ona rukuu yangu ipo sawa haiendi sawa, hapa wanasujudu vipi, hapa wapi sujudi sahu, wapi nguzo za sala, ziko wapi sunna za sala, liko wapi nikilifanya sala yangu bado iko sawa, liko wapi nikilifanya sala yangu inakuwa imebatilika. Yote haya kwa nini haujui? Wewe aje wazir min alwizara, au tuseme kwa mfano waziri akwambie kesho ukija hapa uje umevaa kilemba cheupe na kanzu ya bluu na viatu vyeusi. Uje hapa kwangu ukiwa umevaa kilemba chekundu, kanzu ya bluu, viatu, nitakupa nyumba. Atavaa havai? Si mtihani tu, kamtihani kadogo. Sheikh atavaa kanzu ya bluu yenye kumemetuka, yenye kung'aa. Kiona kwa mbali wasema mashallah, jamani. Kanzu ya bluu, kilemba chekundu, kiatu cheusi, kuna nyumba pale shekhe. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi almathalu a'la, anakwambia hivi, sala ninayoikubali ni hivi na hivi na hivi na hii ndiyo ilivyo ninavyoitaka mimi. Sasa unaitaka sala uilete kama ulivyo. Yani ujamaa, ndugu za Uislamu, waziri kawaambia aje kwa kilemba chekundu, kanzu ya bluu na kiatu cheusi. Aje kiatu chekundu, kanzu ya bluu nyekundu na kilemba cha bluu. Aanze juu kwenda, aanze chini kwenda juu. Hata bwana umevunja masharti, haupati nyumba. Na Allah subhanahu wa ta'ala Pepo yake inakuja na masharti. Sala kwanza ije sawa. Kwa kila mtu ndugu zangu Waislamu anasema aione sala yake. Ama ndugu zangu Waislamu, tukija katika kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwanza Qur'ani, Allah anasema innal munafiqina yukhadi'una Allah, hakika wanafiki wanadhani kwamba wanamkhadaa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu ndugu zangu Waislamu anamuweza Allah au anaweza kumkhadaa au kumdanganya Allah, hawezi, hakuna kitu, hakiwezekani. Sasa wao wanafikiri kwamba tumeweza kuchezea sheria ya Allah. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanapoamka kwenda kusali wanaamka wakiwa nini? Wavivu. Yani mwanamke yule aliyekaa mbele ya television na kuna filamu pale, wallahi ndugu zangu Waislamu, utafikiri lile kapeti na yeye utafikiri kuna gundi pale haimbandui, habanduki kwa sababu ya filamu. Kuna hayya ala aljanna, hayya ala alfalah, haitikii. Na anapoamka kwa ajili ya sala, nakwambia hivi, upime unafiki wako kama ni mnafiki katika sala mbili, salatul fajri wa salatul ishai. Mtume anasema athqalu sala, sala zilizokuwa nzito ngumu, ala almunafiqina, kwa wanafiki, salat alfajri wal isha, sala alfajiri na wallahi ndugu zangu Waislamu, ni mita tosha ya kukupima, au kila mtu ajipime. Mimi wa kwanza wenu, jione unajikutaje pale inapoadhiniwa alfajiri, kwa sababu pale ndugu zangu Waislamu ndio kwanza unaanza kuweka gia namba 5 ya usingizi, ndio kwanza umeiweka, yani inaadhiniwa saa 4 dakika 7, wewe dakika saa 4 kasoro dakika 7 ndio kwanza umeweka namba 5, na lile blanketi ndio limekuwa limepata kama joto joto kale, hutaki kubanduka tena, na AC condition inakufa wa lala mwanangu, lala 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 mwanangu lala, utapata pepo na kulala lala na uvivu. Shekhi, mtihani mkubwa. Sasa hapo jamaa anasikia, wallahi, unajua wanafiki na hao ni wengi katika umma leo. Wanafiki mnajua nani? Ni wale ambao inaadhiniwa bado anasubiri, bwana bado ndo kwanza wameadhini, ndio kwanza wameadhini, bado hen hasala baad hen. Shaitani anamwambia utafikiri bado miaka 10 ili imamu aqim. Wameadhini sasa hivi wataqim baada ya miaka 10. Anampa yani muda mrefu, bado ndio kwanza wameadhini, subiri. Sasa anamsahaulisha pole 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 pole, anakuja akiona saa hivi zimebaki dakika 4. Dakika 4 hizo eti aende msalani chooni, aende atawadhe, akawasha gari yake aende msikiti. Imamu anakusubiri wewe. Ndio maana wanakuja ndugu zangu Waislamu katika mistari ya sala, wanahema, utafikiri wametoka katika riadha. Ndugu zangu Waislamu, si imeadhiniwa na umesikia wewe? Anakuja anakuhemea shekhe, anakuharibia sala. Lillahi shekhe, hii sala gani hii ndugu zangu Waislamu? Wallahi, na sababu ni kwamba watu bado hawajampa Mwenyezi Mungu heshima anayostahili. Lakini ingekuwa ni dunia na kuna nyumba au almasi pale, masaa mawili kabla ya mauidi yupo pale shekhe. Unani, mbona mashallah leo umekuja mapema? Ah, nyamaza bana, basi kila kitu tukwambieni siri. Masaa mawili shekhe. Nimekuambieni hapa ndugu zangu Waislamu kwamba waziri wa housing, waziri wa iskani akitangaza leo kwamba kuna nyumba lakini sharti kila mmoja asali qiyamu rakaa 2 katika uwanja ule ua wa wizara. Shekhe jamaa anakwambia wataifanya ile wizara ni Kaaba, wanatufu kulia na kushoto. Wakienda kulia anasema labda waziri atatokea upande huu, labda upande huu, wengine labda wengine wateta ration ya mwezi mzima kabla ya mwezi watakuwa pale shekhe, na hema limejengwa.
Tumeambiwa tarehe fulani waziri atatoa nyumba. Nakwambia ndugu zangu Waislamu, wattaba'u shahawati fasawfa yalqauna ghayya. Dunia mbele. Asilimia kubwa ya watu leo ndugu zangu Waislamu katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wenye kusali au wasiosali? Hatujui. Basi hiyo homework nakupeni muitafute wenyewe. Sallu ala Muhammad. Sasa Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, maudhui ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Katika hadithi ya Ubada ibn Samit radhiyallahu ta'ala anhu anasema, awsani khalili Rasulullah sallallahu alayhi, amenihusia rafiki wangu wa ndani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi sab'i khisal, mambo saba yahifadhini au yawekeni katika akili zenu, semeni insha Allah. Ya kwanza, la tushriku billahi shay'a, msimshirikishe Mwenyezi Mungu na lolote. Wa in qutti'tum, hata kama mtakatwa katwa vipande, au hurriqtum, au mkachoma moto, au sulibtum, au mkasulubiwa katika misalaba. Wala tatruku salata mutaammidina, wala msiache sala kwa makusudi. Fa innahu man tarakaha sala, man tarakaha mutaammidan, kwani atakayeacha sala kwa makusudi, faqad kharaja minal milla, alishauvua Uislamu, alishakuwa sio Muislamu, ametoka katika Uislamu. Lam yaud musliman, sio Muislamu tena. Wala tarkabu almaasiya, msiasi, msipande maasi, fa innaha sakhatu Allah, ni ghadhabu za Allah. Wala tashrabu alkhamra, wala msinywe pombe, fa innaha rasul khataya, ni kichwa kilele cha maasi yote. Na katika hadith ya Abi Sufyan anasema sami'tu Jabira, nimemsikia Jabir radhiyallahu ta'ala anhu anasema sami'tu, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna baina ar-rajul wa baina ash-shirki wal-kufri tarku as-salah, baina ya mtu na ushirikina na ukafiri aache sala tu. Ina maana anayeacha sala na sifa mbili, ushirikina na kafiri shekhe. Na akasema sallallahu alayhi wasallam laysa baina al-'abdi wa shirki illa tarku as-salah, fa idha taraka faqad ashrak, akiacha ameshamshirikisha Allah. Ina maana anapokwenda wanaosali haki ya kusali, wanasali wakiwa wanasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iliyotoka wapi? Na wanayakini imetoka moyoni na wanayakini nayo. Lakini wasiosali ina maana wametafuta Mungu mwingine ambaye sio yule anayeabudiwa, na wana huyo ndio kama. Wallahi ndugu zangu Waislamu, leo, na hii ni lawama kwa walezi, wazazi wa umma. Kuna baadhi ya misikiti ninayojua mwenyewe, nje ya msikiti kuna viwanja vya mpira, vijana wanacheza mpira hadi inaadhiniwa magharibi. Baada ya kuadhiniwa magharibi, hebu semeni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi. Wallahi ndugu zangu Waislamu, imefika katika umma leo, kijana amecheza mpira wapi? Nje ya msikiti, kiwanja kile pale msikiti, mlango msikiti ule pale na kiwanja chapo, sawa. Inaadhiniwa magharibi, anakuja kunawa miguu yake katika makani ya udhu, pahala pa kutawadhia msikitini, kisha anaondoka hasali. Na wengine wanakaa wameweka matofali katika nyuma ya msikiti au pembezoni ya msikiti, wanaegemea, wanapiga porojo hadi giza linaingia, giza ndio lina wasambaza. Kuna katika umma leo kuna watu katika vilio inaadhiniwa, wakiadhinia watu wanakwenda kusala, wao wanakwenda kuvuta sigara nje hadi wasalihina warudi. Fursa wakati wa adhana, wakati wa sala, wao waende nje ya seble, yani atoke hapa nje akae anavuta sigara we hadi watu warudi, yeye hasali. Ndugu zangu Waislamu, hali ni mbaya katika umma wallahi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Ahadi iliyokuwa baina yetu na wao ni sala, Kwa hiyo atakayeacha ameshakufuru tayari. Atakayeacha sala alishakufuru. Kitu kingine ndugu zangu Waislamu ambacho ni kinatisha zaidi, katika hadith ya Ibn Abbas, katika wakati anasema faqad ihda ainaihi, anasema acha sala. Aliambiwa wakati ndio amepoteza jicho lake moja, sema acha sala. Sema nani aache sala? Nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kwa sababu ameambiwa tulia kidogo nyumbani tupate kukutibu ya Ibn Abbas. Akasema hapana, sio mimi mwenye kuacha sala. Nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man taraka salata laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban, atakayeacha sala basi atakutana na Mwenyezi Mungu akiwa amemghadhabia. Ina maana ghadhabu za Allah ndugu zangu Waislamu, na atakayeghadhabiwa na Allah basi bila shaka atapata ghadhabu na adhabu za motoni. Na katika hadithi ndugu zangu Waislamu, nimewambieni mwanzo muhadhara kwamba sala moja inaweza kumtoa mtu katika Uislamu. Sala ngapi? Moja tu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man taraka salata al-asri habita amalu. La ilaha illa Allah. Mtume kasema sala tano katika hadithi hii ndugu zangu Waislamu. Sala gani? Al-asiri tu. Al-asiri peke yake. Anasema atakayeacha sala ya al-asiri basi amali zake zilishaporomoka. Ina maana aliyofanya yote yale, maana sala zake, sadaka zake, nini zake, nini zake, nini zake, zote zile amali, milima ya thawabu inaporomoka. Na huyu ni yule anayeacha sala kwa maksudi. Kuna filamu imefika halqa ya 350. Wewe 350 bado uko hapo? Hayo macho hayachoki? Bali wanajifakhirisha Uislamu leo kuwaita watoto wao kwa majina ya maekta, majina ya wachezaji mpira. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivi, yani Muislamu mauzauza mengi sana, watu wanashtakia mauzauza, huyu sijui karogwa, mimi labda nimehusudiwa shekhe, shekhe naona nimehusudiwa, namsubiri huyo Khalfan leo miaka haji, wallahi mpaka leo sijapata mtoto, nimehusudiwa mimi shekhe, wallahi shekhe nimerogwa. Waislamu hawatokuwa katika amani madhali bado sala siyo kitu cha kwanza katika maisha yao. Anahadithia mwanamke mmoja ndugu zangu Waislamu, ambaye hafidhatun li 12 juz'an min kitabillah, amehifadhi majuzu 12 katika kitabu cha Allah. Lakini ghafla ndugu zangu Waislamu akashtukiza kama nyumba yake imekuwa juu chini, visirani vya watu wa nyumba nzima. Mme hataki kurudi nyumbani ila kwa sababu ya kulala tu, kwa sababu akiingia nyumbani mke ana mapembe na mme ana mapembe zaidi yake, visirani juu chini. Hadi kwa sababu hiyo, kwa yani mfumo huo wa maisha katika nyumba hiyo, ikatokea mtoto wao akapata maradhi kama ya kifafa. Visirani na watoto, yani nyumba visirani, watu yani a'udhu billah, semeni amin, nyumba haikamati shekhe. Sasa akaona labda nikashtakie mashekhe au kwa mualij, mganga wa kiruqya shar'iyya. Alipofika pale akashangazwa na muallim anamwambia kwamba kwa sababu yeye amechukua mtoto wake alipopata kifafa mtoto, anasema nikamtibisha mtoto, kampeleka mtoto pale, ambia shekhe, nimekuja kushtakia mtoto wangu mgonjwa. Shekhe akamwambia aliye mgonjwa sio mtoto, ni wewe. Ala, aliye mgonjwa sio mtoto, ni wewe. Nakwambia mtoto, sema hapana, sio mtoto, ni wewe. Simama, mtihani mkubwa, kadharau, kaondoka zake. Huyu shekhe anamwambia mtoto wangu ana kifafa, kifafa hicho ananitupia mimi. Almuhim ndugu zangu Waislamu, akaenda kwa shekhe mwingine, akaona labda huyu shekhe labda kidogo zime Zimevurugika. Akasema labda niende kwa shekhe mmoja, akamwambia soma Surat al-Baqara kwa wingi, basi nenda nyumbani. Akaanza kusoma Surat al-Baqara kila leo, kwa sababu amehifadhi ipo hapa. Akienda akirudi surat, kabla ya kulala surat Baqara, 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 Baqara. Mtume anasema nini? Innal baita alladhi tuqra'u fihi surat al-Baqara la yaqrabuhu shaytan. Nasoma Surat al-Baqara lakini labda itafanya kazi kama wengine, labda, lakini mimi nimesharogwa, sijui itakuwaje. Utabaki hivyo hivyo. Ukitia kiji labda chako tu utabaki hivyo hivyo. Sasa kaendelea nini? Surat al-Baqara, Surat al-Baqara. Siku moja walikuwa pale uwani katika nyumba yao kuna mkunazi. Mkunazi mkubwa umesha naona unaonyesha wa miaka ambao tayari umeshaanza kuzaa. Binti wake anatoka asubuhi kwenda madrasa, anaona chini ya mkunazi shehe kuna moto unatoka, moto wa ajabu tena wenye sauti. Khair insha Allah. Huu moto unatoka chini ya mkunazi umetoka wapi? Akamwita mama haraka. Kumwita mama, wakaanza kuuzima ule moto kwa maji hadi ukazimika, lakini moshi bado unatoka kidogo. Mjomba wake labda anaishi karibu, kaja pale, vipi, kuna kitu hapa, mbona kama moshi mkali sana nyumbani? Sema hapana. Wakakimbia moja kwa moja kwa yule shekhe wa kwanza, yule aliyekuwa amedhaniwa kwamba ni zime, wakamwendea huyo shekhe, imetokea mambo kadha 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 kadha. Sema nimekwambia au kutaka kunisikia, nendeni, ungeendelea na mimi ningekutibu, ugonjwa unao wewe, tofauti ipo kwako wewe. Sasa nendeni. Baada ya kumhadithia aliyotokea, nenda nyumbani, unaona ule mkunazi ule, nenda kaung'oe. Sikwambie ung'oe tu, tena usiache hata mzizi, na ng'oa kidogo chini, chimba hadi mchanga mchanga uliokuwa na udongo uliokuwa baina yake, usibakishe athari za mti huo pale, kuna uchawi umewekewa. Kaenda jamaa, fukua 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 fukua, walitoa shekhe, labda karibu kidogo watoe na nyumba waing'oe kabisa, wasiache kitu, la tubqi wala tadhar. Anasema baada ya muda, ndugu zangu Waislamu, mambo shwari, ibada zangu, sala zangu lakini nikasema hawa sintoendelea na maisha sawa sawa hadi niendelee na nini? Suratul Baqara, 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 Baqara. Innal baita alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara la yaqrabuhu shaytan. Tumalizie ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man taraka aljum'ata thalathat marrat, atakayeacha jumaa, salatul jumaa mara ngapi? Tatu. Ijumaa tatu ameziacha, faqad tahawunan, basi tu anaiacha basi tu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, tabaa Allahu ala qalbihi, moyo wake utapigwa muhuri. Ina maana moyo unayopigwa muhuri, ndugu zangu Islam, shari iliyokuwa ndani yake haitoki na khairi iliyokuwa nje yake haingii. Kalla bal rana ala qulubihim, kutu limezunguruka moyo. Kwa hiyo bima kanu yaksibun, hawapati tena khairi, ndugu zangu Waislamu. Tunamalizia kwa baadhi ya kauli za sahaba. Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anasema la islama liman la yusalli, hana uislamu asiyesali. Amma Sayyidina Ali anasema man taraka salatan wahidatan mutaammidan, atakayeacha sala moja kwa maksudi, faqad bari Allahu wa bari Allahu, faqad bari'a min Allah wa bari Allahu min, tayari alishaondokewa na himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaishi kishaitani shaitani. Ndio maana nimerogwa, nimehusudiwa, nime nini, kwa sababu hata ile sala unapoelekea, unajua Muislamu, hebu nieleweni vizuri ndugu zangu Waislamu, wewe unasema nimeelekea kibla, umeelekea wapi? Ukisali unaelekea wapi? Lakini mbona moyo wako hujaelekea kibla? Utakiwa uelekee wewe na moyo wako shekhe. Ama ukiwa umeelekeza uso tu, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu hana haja ya sura zenu, walakin yanzuru ila alqulub allati fi sudur, anaangalia nyoyo. Wewe moyo wako upo huko dunia. Nikimaliza hapo imamu leo, mbona sura ndefu hivi jamani?
Mbona sura ndefu jamani? Basi imamu leo kuchagua, ila leo hajui bana. Yani yeye imamu akisema Allahu akbar, alhamdulillah. Yani alhamdulillah kwamba tutamaliza haraka. Ile Allahu akbar kurukuu, sema alhamdulillah, hadi anamaliza assalamu alaikum warahmatullah. Huyo ndio maana shekhe mmoja anasema, ndugu zangu Waislamu, yani jamaa imamu hajamaliza salamu alaikum ya pili, jamaa tayari wapo Morogoro Road, sio alifika saa ngapi? Imamu amesema salamu alaikum ya kwanza, ya pili hajamaliza, watu tayari. Na nakwambia kweli ndugu yangu Muislamu, katika misikiti yetu hii imamu anasema assalamu alaikum warahmatullah, nakwambia ukiona watu saa nyingine unaokuta jamaa wameshafika mlangoni. Hawa watu siku gani walitoka wakafika kule jamani? Hawa watu ndio kwanza sisi tunasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah za baada ya sala, jamaa yuko mlangoni. Hii basi jamani, sala imekuwa ni mzigo mzito kwa Waislamu namna hii. Usiache sala Muislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hilo na Qur'ani inakatazayo. Anasema sallallahu alaihi wasallam, hadithi tuseme, tuchague hadithi. Ameuliza Jabir ibn Abdullah, ndugu zangu Waislamu, kuhusu masahaba, kitu gani ambacho masahaba walikuwa wanakiona kukiacha ni ukafiri? Kwa hiyo kuna tabi'i aliyekuja baada ya masahaba, anauliza walioishi na masahaba, akaambiwa hivi, ma kana yafruqu baina al-kufri wal iman, tulikuwa hatutofautishi mtu katika ukafiri wake na imani yake illa tariku sala. Ina maana anayesali muumini na asiyesali kafirun. Tena kama ataiacha sala kwa maksudi, fahuwa kharijun anil milla, ametoka kabisa katika Uislamu. Ndio maana tumesema kitu muhimu katika ibada ni ibada gani? Sala. Ndio maana nakuhusieni pena nakuhusieni ndugu, anapokuja kuposa nyumbani kijana ambaye hasali anakuja binti yako anakulilia, namwambia mama, huyu mtoto kijana hasali. Mama ameniahidi kwamba ataanza kusali, nitamweka sawa. Atakuweka sawa wewe na bibi yako. Nakwambia anapokuja kijana Muislamu hasali, yani ilitakiwa wazazi wote kwa ujumla, swali la kwanza kumuulizia kijana, je, anasali au hasali? Nimepata habari kwamba kuna mtu kijana amekwenda kuposa sehemu fulani. Umesikia? Amekwenda kuposa, anataka kumuoa binti wa familia fulani. Basi swali la kwanza aliulizwa na baba mkwe wake, atakayekuwa baba mkwe kama atakuwa, akamuuliza hivi, adhana ya alfajiri inaadhiniwa saa ngapi? Jasho shekhe, jasho lembamba, jasho lembamba shekhe. Salatul fajri inaadhiniwa saa ngapi? Akamwambia hivi, mimi sina binti wa kumwoza mtu ambaye hajui salatul fajri inaadhiniwa saa ngapi, nenda zako. Sala ya nani? Naita mimi sala ya madume. Sallu ala Muhammad. Allah asema wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, amrisha watu wako kusali na wewe jisubirishe au isubirishe nafsi yako katika hilo. Ni ibada ya sala peke yake ambayo haianguki bihalin min alahwal. Ukiwa mzima sali, ukiwa mgonjwa sali, ukiwa kitandani sali, ukiwa katika ndege, ukiwa safarini, ukiwa hauwezi ila umelala umeparalyze na unaweza kutikisa kichwa chako tu, utafanya nini? Sali. Una akili na imbaki macho tu, sali. Imbaki wewe kwa kukaa macho tu, sali. Ukishindwa kabisa unaweza kuzungumza, hata useme Allahu Akbar tano kwa kila sala, umesali. Ni ibada ya sala peke yake shekhe, haina namna, haina namna, hamna kuikimbia. Wama khalaqtul jinna wal insa illa, na kuna kitu ambacho utaonyesha kama wewe unamwabudu Allah kama sala, usimame mbele yako kwa ajili yake.
Umekuja kwa ajili yako, nimekuja kwa ajili yako Allah, kwa sababu ya ibada ya sala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusiache sala. Kwanza nimesema kitu muhimu, ibada ya kwanza ni ibada gani? Sasa we unategemea atakaye haribu sala, mengine yatakuwaje? Wanasema man daya sala fama lisiwahu adya, atakayeharibu sala yupo tayari kuharibu lolote na chochote. Shekhe yuko tayari kukuuza. Vijana wangapi ambao wamekuja kuposta wakasema watasali wakianza, wakishaoa ikaonekana talaka, kwa sababu hawa tena. Unampa binti wako, masha Allah, masha Allah, saimatun bin nahari qaimatun bil layl, unampa huyu mtu ambaye hana mpangilio wote. Familia yake wanasali, kwani ameolewa na familia nzima? Ameolewa na huyu mmoja, anasali au hasali? Vijana wangapi wasiosali leo ndugu zangu Waislamu? Allah ihdina wa iyyahum warja'ahum ila islam haqqal, semeni amin. Wanagunduliwa baada ya hapo ni walaji drugs, watumiaji drugs, sababu hamna dini. Baada ya sala hamna dini tena ndugu zangu Waislamu, hamna imani. Kwa hiyo tuzingatie haya ndugu zangu Waislamu na mengine, kwa sababu sala ni kitu muhimu sana, na hii ni tabia kwanza katika tabia mbaya. Mtu akijua ubaya wa kuacha sala atajua kwamba ni dhambi kubwa mno ambalo ninalolifanya, hasa wakijua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewahadithia na amezungumza kuhusu watu wa leo ambao wengi wanaacha sala. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqauna ghayya, watapata malipo mabaya. Na hayo malipo mabaya ghayya, watu wa tafsiri wanasema ni mtu ambaye, au ghayya manake ni wadi fi jahannam, ni wadi, bonde liko wapi? Jahannam. Kwa hiyo mtu asiyosali atakuwa wapi? Atafuliwa na watu gani? Qarun wa Fir'aun wa Haman wa Ubay ibn Khalaf. Yani aibu kubwa iliyoje ndugu yangu Muislamu, wewe Muislamu, alafu ufufuliwe na majabari hawa. Katika hadithi Mtume anasema atakaye acha sala atafufuliwa siku ya Kiyama na Firaun na Haman na Qarun wa Ubay ibn Khalaf. Watu mabaya kama haya ufufuliwe nao, na ulikuwa jina lako Muhammad, Umar, Aisha, Zulekha. Yote haya majina yalikuwa mazuri ndugu zangu Waislamu, alafu uende motoni vipi ndugu zangu Waislamu? Kwa hiyo napenda kuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kwamba tunaposali tusali, sio tutosheke na kusali tu. Kwa hiyo unapokuwa tuipe heshima sala. Wewe ambaye unashakia kwamba sala yako haiko sawa, na kuomba tafadhal, kama haupati kitabu cha sala niambie, nitakuletea sala. Lakini almuhim tuwe mkono kwa mkono hadi mimi naposema mkono kwa mkono ndugu za Uislamu, wallahi namaanisha, wallahi namaanisha, natakia kila mtu aende peponi, wallahi wallahi, nalikusudia hili neno kwa ndani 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 ndani. Kwa hiyo kama utakuta pahala fulani labda una mushkila kuhusu sala, njoo niulize, mtoto wako, kaka yako, ndugu yako. Kama unahisi labda unataka kitabu kinachozungumzia sala, kuna CD, kuna muhadhara kamili nimeutoa mimi, nimetoa katika CD, nimefundisha namna ya kusali, ona DVD hiyo. Muhimu upate kujua kama mtu atataka CD zipo, kama mtu atahitaji kitabu kinazungumzia sala aje aniambie, shekhi, nahitaji hicho kitabu, lakini usimwambie mtu. Tamwambia okay, nitakuletea. Aniambie kabisa, lakini siri shekhe, siri. Leo umeniamsha shekhe, siri usimwambie mtu. Na mimi simwambii mtu inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad kullama dhakarahu adh-dhakirun. وصل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون، وصل عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. تقبل منا صلاتنا، تقبل منا صلاتنا، تقبل منا اللهم صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وصالحات أعمالنا، وتجاوز اللهم عن سيئاتنا. اللهم تقبل صلواتنا على ما هي عليه. اللهم إنا نشكو إليك تقصيرنا في الصلاة، اللهم إنا نشكي إليك تقصيرنا في الصلاة، فتقبلها منا. اللهم أصلح صلواتنا واجعلها كما تحب. اللهم أصلح ركوعنا وسجودنا وخشوعنا وتضرعنا إليك. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، Innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. أدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. اللهم أخرجنا من وحول الشهوات إلى جنات القربات. اللهم بارك لنا في محاضراتنا هذه واجعلها سببا في هدايتي وهداية كثيرا من المسلمين وتثبيت كثيرا منا الحق يا هادي الذين آمنوا سوى السبيل. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na mkono kwa mkono hadi peponi, na tusisahauane mimi na nyie katika dua zetu njema. Jazakumullahu anna wa anil islami khaira.